Haya, sasa twende kule Migori ambapo utafiti wa kilimo wa vyakula asili katika kaunti ya Migori ili kuwezesha kustahimili hali mbaya ya anga, wadudu na magonjwa umeanzishwa. Hii ni kwa ushirikiano wa shirika la UNESCO, chuo kikuu cha Rongo, wanasayansi kutoka nchi ya Canada na washikadau wengine. Kando na utafiti, wakulima wanaelimishwa kuhusu kilimo biashara. Ripota wetu Ruth Mbula alizungumza na washikadau hawa.
Ni wakulima kutoka kaunti ya Migori wakielezea changamoto wanazopitia katika upanzi wa mihogo, mtama na mahindi.
There is a disease now affecting cassava. When cassava is ready, those fruits get rotten, all of them.
We work closely with Rongo University. We partner with Rongo University. And since we got in touch with Rongo University, we get a lot of benefits from them. We get capacity building, and they advise us on various areas where we can do better. They send their experts to study our soil and advise us on which crops we are supposed to grow in that particular soil.
I have to tell you, we don't have anything like this where I come from in Canada. And we also have other representatives from other countries who are here to learn from the amazing work that's happening here in Rongo and within the Migori County.
Msimamizi wa chuo kikuu cha Rongo Profesa Samuel Gudu na waziri wa kilimo kaunti ya Migori Lucas Musenda wanaelezea mpango wa kuboresha kilimo kupitia utafiti.
We have brought in experts that are able to share in what they are doing in agriculture, and also we have also come to learn from the farmers their challenges and how they propose these challenges can be addressed.
We are promoting indigenous crops. Indigenous because very many of them, if you look at sweet potatoes, for example, or cassava as an example, or finger millet, they tend to be very drought resistant. They can be able to withstand a number of challenges here.
These seeds are inherently within their core developed to be resilient to things like climate change. And those are the technologies that we want to help advance, because those are the technologies that have proven and the innovations that have proven resilient over time.
Ni ombi la wakulima kuwa juhudi zao za kuhakikisha vyakula asili wanavyopanda vinakuzwa vyema na kuzaa matunda. Ruth Mbula, NTV Mashinani, kutoka Chuo Kikuu cha Rongo, kaunti ya Migori.